Ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameiweka ili kutengeneza uzao wa kiungu utakaomletea majibu au utakaosababisha ufalme wa Mungu uheshimiwe na kutukuzwa duniani. Ndoa ni mkakati wa Mungu wa kujitengenezea familia za kiungu ambazo zitamletea heshima na utukufu duniani. Nisikilize, nakupa siri. Utake usitake, uamini usiamini, kuzaa watoto ni jambo la kiroho kuliko la kimwili. Kuna watu wanafikiri eti ni mbegu ya mwanaume na mwanamke zimeungana mtoto. Ni uongo. Kama unafikiri ni mbegu za mwanaume na mwanamke, chukua mwanamke aliyekufa ila mbegu zinapatikana, mkutanishe na mwanaume mwenye mbegu, alafu tuone kama itatunga. Mwanamke aliyekufa ila alikufa wakati mayai ya kuzaa yamefika. Weka mwanaume aliye hai ampe mimba, tuone kama itashika. Utagundua mwili peke yake hautoshi, roho ndiyo itiayo uzima. Maana yangu ni nini? Mungu anapowakutanisha watu wawili ambao mnamjua, ni kwamba anatengeneza njia ya kuinua kizazi kizuri kinachofuata. Na ukifanya kosa pia, wewe uliyeokoka ukaoa asiyeokoka, mbali ya matatizo mengine ya kitabia, vurugu, ni mtoto wa shetani, kwa hiyo bado dunia inamtesa, hizo zimo. Ila moja kati ya matatizo ni kwamba utazaa mtoto chotara, anatuelement twa Mungu kwa sababu ya mzazi aliyeokoka, alafu ana dunia nzima nzima kutoka kwa mzazi wa pili asiye na Mungu. Kwa hiyo hapo mtoto akizaliwa, huyu mtoto mtamkuza kwa mazabe, shida, vurugu, mpaka aje achague imani atakayoitaka ni kazi. Lakini kwa mfano mimi watoto wangu wale wadogo, mmoja ana miaka 2, mwingine ana 4. Michezo yao wanayocheza ni kunena kwa lugha. Unawakuta tu pale wana maiki rakata labaya laba laba ba ba ba, ndio michezo yao, sio ngumi, sio mateke, kwa sababu baba ni mtu wa kunena kwa lugha, mama ni mtu wa kunena kwa lugha. Michezo yao tofauti ni nipe Biblia yangu, give me my Bible daddy, I want to, hajui kusoma ila anafurahia. This is David, this is. Hakuna mateke na ngumi pale, hakuna zile hasira za ukoo. Zimechujwa na nguvu ya Mungu niliyoibeba na aliyoibeba mke wangu kabla mtoto hajaja. Nakwambia ukweli. Ukijichanganya binti ukasema amepatikana Myebusi mmoja au Mfilisti anataka kunioa, ukaolewa, kweli utaolewa na pete utakuwa nayo na mtu utakuwa naye unatembea naye barabarani, lakini jiandae kuhangaika na watoto baadaye. Mbali ya tabia, vipigo, nini kuletea wake wengine, hizo nyongeza, bado kuna ligi ya kulea watoto walio machotara wenye mbegu ya Mungu na ya dunia. Kwa hiyo make sure unaolewa na unaoa mtu wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa rahisi Mungu kupitisha watu sahihi. Kumbuka Mungu kila muda, kila majira huwa analeta watu duniani. Kabla sijakuumba nalifanyaje? Kabla hujawa katika tumbo la mama yako nalifanyaje? Nalikutakasa. Ndio maana anasema nimekuweka kuwa nabii. Kwa hiyo Mungu anatafuta matumbo na viuno vya watu sahihi ili apitishe watu wake, majasusi yake, majitu ya mbinguni. Ukifanya kosa ukaolewa na mtu ambaye sio jasusi la mbinguni, ni jasusi la kuzimu, unaweza ukaelewa mtakavyokuwa mnamgombania huyo mtoto. Mbingu zinamtaka, kuzimu inamtaka. Huyo mtoto anageuka kuwa uwanja wa vita. Ndio unakuja kusikia watoto wa watu fulani wanahangaishwa. Kumbe unakuta baba na mama walikutana kabla hawajaokoka, baadaye baba akawa mchungaji. Matokeo yake ni kwamba ni kweli ni mchungaji, lakini mbegu ilipatikana kabla hajawa mchungaji. Ndio nakwambia sasa ni kazi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ana uwezo wa kujifunza uongo tangu tumboni kwa mama yake. Si kama unafahamu. Maandiko yanasema alijifunza, waovu wamepotea tangu tumboni mwa mama yao wakisema uongo. Waovu wamepotea tangu tumboni kwa mama zao wakisema uongo. Kwa hiyo Mungu anapowaunganisha hivi ni mradi wake. Mungu anataka watoke watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sio lazima wahubiri na maiki. Wengine wanaweza kuwa ni wanasiasa, wanaweza kuwa ni viongozi, ni wagunduzi wa kisayansi. Mungu anataka kuwapitisha kweli. Kwa hiyo yeyote aliyeko hapa, kwa nini tunakuwa na ndoa takatifu isiyokuwa na mawaa wala ila? Lakini ndoa ya Ya watu sahihi waliojaa Mungu ni kwa ajili ya kupitisha uzao usiokuwa na shida. Kuzaa watu ambao wataupindua ulimwengu, watu ambao watakuwa health zaidi yenu nyie mlipoishia. Sema amen. Hallelujah.